Yesu Kristo hakuja bure, alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe ili tupate kukombolewa. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukimwamini hautapotea kamwe, bali utaishi kwa maisha ya milele na hata milele. Alikuja kwa ajili ya mimi na wewe ili tuweze kukombolewa. Yesu Kristo alikufa kwa kifo ya uchungu ili tuondolewe dhambi na makosa yetu. Ni nani mwingine ana uwezo wa kuzuia neno la Mungu isipokuwa Mungu peke yake? Yesu hakuja bure, bali alikuja kwa wale ambao watenda dhambi. Nataka nikwambie ndugu yangu, wewe ambaye umefanya mambo ambayo isiyompendeza Mungu, ni heri umrudie siku ya leo, maana wewe hauwezi jua kesho yako. Ni heri umpokee Yesu Kristo siku ya leo ili maisha yako yakombolewe. Aliponya hata ule mama aliyotoka damu miaka 12. La hasha! Na si hivyo tu, bali hata vipofu aliwaponya. Na siyo tu, Mungu huponya magonjwa yote. Mungu huponya aina zote za magonjwa. Bora tujielekeze kwake kwa kumwamini na maisha yako yatapata kukombolewa. Shida zitakufuata tena, shida kung'ang'ana, maisha kung'ang'ana yatakufuata tena, upate maisha bora ambaye yatatumu katika maisha yako. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akutende mema na Mungu asidi kukusaidia ili kumwamini na hata kumtegemea siku zote, ili upate maisha mazuri na maisha ambayo yanayempendeza Mungu na maisha ambayo yajayo, maisha baadaye ya milele na hata milele. Mungu akusaidie na Mungu akutende mema. Barikiwe sana. Amen.